Ufafanuzi huo wa serikali umekuja mara baada ya wananchi katika mikoa hiyo kulalamikia ukatikaji wa umeme na hivyo kuwepo kwa changamoto za uzalishaji mali.
Kwa huduma za umeme Mtwara, umeme upo, lakini kibaya ambacho wananchi huwa tunasikitika, umeme unakatika mara kwa mara, tena wakati mwingine bila taarifa, na hii huwa inatuletea adha sana. Vifaa vya ndani huwa vinaharibika.
Umeme kwa Mtwara haina sababu ya kukatika kama unavyokatika, sababu za msingi hamna. Umeme Mtwara mwingi, unaona, na ndio maana mpaka unafika mpaka Dar. Sasa kama unafika Dar, inashindwaje kupatikana kwa ukamilifu hapa Mtwara?
Tu Mheshimiwa Waziri wa Nishati kwamba ajaribu kuangalia tatizo ni nini ili kutusaidia sisi wananchi wa kusini ili kuepukana na tatizo la kukatika katika umeme, japo katiki kila siku, lakini ni hali ambayo inatokea, inaweza kukaa ndani ya mwezi katika mara 5 6, lakini huwa inatuathiri sana kwa wajasiriamali wadogo.
Hata hivyo, Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani amewahakikishia wananchi kuwepo kwa umeme wa kutosha na kueleza kuwa hali hiyo inatokana na uwepo wa ubovu wa baadhi ya miundombinu.
Mtwara kinachofanyika sasa hivi ni upanuzi. Wiki mbili zilizopita nadhani watangaziwa wananzengo na wananchi kwamba tunaendelea kufunga mashine mpya mbili, tumeshazifunga. Mahitaji ya umeme wana Mtwara ni megawati 15.2. Umeme tunaotoa kila siku kwa sasa ni megawati 18. Kwa hiyo hakuna upungufu. Kinachowezekana, inawezekana wananzengo wananchi wapate taarifa nini kinafanyika. Kinachofanyika ndani ya wiki mbili na wiki nne zinazofuata ni ufungaji wa overhaul zile mashine. Mashine ikitembea umbali wa masaa, naweza nikasema ni umbali wa masaa 42,000 lazima ifanywe overhaul, ukarabati.
Kwa upande mwingine, Waziri Dr. Kalemani alitembelea bandari ya Mtwara na kuangalia utayari wa upokeaji wa mafuta.
Baya mkatafuta bei ya wateja kuwavuta. Bei elekezi tunazipiza kila wakati. Sasa msitumie kigezo cha bei elekezi kubaki huko huko juu.
Nikiripotia Kwanza TV kutoka mkoani Mtwara, mimi ni Faraji Feruzi.